Masanja Television, we do gospel.
Nimekutana na project manager, mtu ambaye anahusika na mipango yote, ana arrange makolokolo yote ndani ya DOC, na napiga naye story hapa ili kukufahamisha wewe ni jinsi gani yeye kama kiongozi anaweza kulan kundi kubwa hili ama familia kubwa hii ya DOC na kuhakikisha miradi yetu kwenda sawa sawa. Habari yako boss?
Habari yangu nzuri, salama kabisa.
Salama kabisa. DOC wanasemaje?
Kama hivyo tunamshukuru Mungu, ni miaka miwili saizi toka tumeanza, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa, wewe ndo unapanga mipango. Mipango ipi ambayo tunaitazamia baada ya miaka hii miwili kuisha? Tunatazamia mipango ipi ndani ya DOC?
Kwa ndani ya miaka hii miwili ambayo tumekuwa, tunamshukuru Mungu tuliweza kupata neema ya kwanza kuwa na resource ya watu ambayo tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumefanikiwa. Tumeweza kuwa na members wanaofikia 60 ambao ni active, ambao katika hao members 60 inajumuisha department tofauti tofauti ambazo ziko ndani yake. Tunamshukuru Mungu tumekuwa na department ya Praise and Worship Team, na ndani ya miaka hii miwili imeweza kufanikiwa na kufanya vitu vingi vizuri. Kimoja, tumeweza kufanikiwa kutoa album yetu inakwenda kwa jina la Cha Kutumaini, ambayo soon tutaanza kuirelease kwenye platform mbalimbali. Pia tumeweza kufanikiwa kuhudhuria matamasha mbalimbali ndani na nje ya Dar es Salaam. Na tamasha kubwa ambalo ndani ya miaka miwili tulifanya kwa mafanikio makubwa lilikuwa ni tamasha tulilolifanya Mlandizi. Tuliweza kuungana na makanisa matano ndani ya mji wa Mlandizi na tukafanya tamasha la uimbaji na sisi tukiwa kama host. Hiyo tunamshukuru Mungu, yamekuwa ni mafanikio kwetu. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kuwa na miradi ya shamba, tunaita shamba project, ambayo tuliweza kufanikiwa kwenda Kisarawe tu kuanzisha bustani ndogo ndogo za mboga. Hiyo tumefanikiwa pia. Na kitu kingine tulianzisha mradi wa kuku, kufuga kuku wa mayai pia, hiyo pia tunamshukuru Mungu, wa kienyeji tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumekuwa na mipango mbalimbali, na kikubwa zaidi tunataka kupandikiza kwa vijana kuwa na ule uchumi imara kwa kila kijana mmoja mmoja. Hiyo pia tumefanikiwa ndani ya hii miaka miwili ya Disciples of Christ.
Sawa, tutazamie mipango gani mipya ambayo itaenda kutuinua kama DOC kutoka hapo ambapo tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa kuelekea katika mafanikio makubwa sana ambayo tunayatazamia kama DOC?
Kwa sasa mipango yetu mikubwa ambayo tumeitazamia kutoka ndani ya Doku, la kwanza kabisa ni kuhakikisha Praise and Worship Team inavuka mipaka, kuanzia kuvuka mpaka wa Kigamboni, sababu sisi tumebezi sana Kigamboni, tumeanza kuvuka kutoka nje ya Kigamboni, na mipango mingine kwa mwaka huu na miaka mingine inayokuja ni kuvuka mipaka ya Tanzania kwenye upande wa Praise and Worship Team. Lakini pia mipango mingine ambayo tunaitazamia mbeleni ni kuhakikisha uchumi wa kila mmoja wetu ndani ya Disciples of Christ inaimarika. Inaimarika kivipi? Kuhakikisha mmoja mmoja anakuwa na mradi ambao anaweza kuusimamia mwenyewe. Hiyo ndio mipango yetu na ndoto zetu. Mfano, tuna watu ambao ndani ya Disciple ni wachumi, kuna watu ambao ni mafamasia kama ulivyokuwa umeona mwanzoni, na kuna wengine ambao pia ni waimbaji binafsi ambao ni mmoja mmoja, tuna mpango wa kumsimamisha mmoja baada ya mwingine asimame yeye kama yeye katika uchumi imara. Hiyo ndio mipango tuliokuwa nayo.
Asante sana project manager wa DOC, tunashukuru sana kuwepo hapa, tumefurahi. Asanteni sana kwa kutukaribisha Masanja TV. Nasema Mungu awabariki.
Na nyie Mungu awabariki pia.
Ama kuna jingine ambalo natamani kusema?
Na lingine tunawakaribisha kusubscribe social media zetu. Tunatambulika kama Disciples of Christ. Ukienda kwenye Instagram, pia kwenye Facebook tunatambulika kama Disciples of Christ, na pia Twitter Disciples of Christ. Karibuni sana Disciples of Christ, ni nyumba ya Yesu. Tunasema use your talent, learn prosperity.
Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.